Mimi ninaitwa Dr. Otmar Mwambe, ni mkurugenzi wa kitengo cha ushauri wa kitaalamu pale Dar es Salaam Institute of Technology. Tumefurahi kupata semina hii ya usimamizi wa miradi, especially sheria zile za mikataba kama FIDIC ambayo zina engage sana mikataba ya kimataifa. Tunajua sisi tunaongozwa na sheria zetu za PPRA, lakini tuna ongezeko sasa hivi mkubwa kupokea miradi mbalimbali ambayo inaletwa na sponsors kutoka nje. Kwa hiyo semina hii imekuwa ni mchango mkubwa na tumejifunza mambo mengi ambayo yanaenda kutuongezea tija na ubora katika miradi yetu ambayo tunafanya usimamizi. Sisi Dar es Salaam Institute of Technology, kitengo chetu cha Consultants, tuna engage pia na miradi baadhi ambayo inayoletwa na wafadhili ambayo ina engage hao international experts. Hivyo basi semina hii inaenda kuongezea pale na sisi kuweza kutohoa baadhi ya vitu kutoka huku na kuviongezea kwenye sehemu ya PPRA kuweza kuongeza ufanisi na ubora wa miradi. Na pia naamini kwamba kutokana na mafunzo mengi ambayo tumepokea katika semina hii, tutaweza kwenda kuepusha na kupunguza migogoro ya mikataba katika usimamizi wa miradi, kwa sababu tumepata mwongozo mkubwa ambayo hiyo tutaweza kusave pesa ya serikali kwa namna hiyo.
Naam, pia nyie mnahusika na mambo ya teknolojia.
Ndio.
Mnakwenda kuisaidiaje sasa serikali katika upande wa teknolojia katika kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na kwa ubora ulio mzuri?
Ni kweli tumepata masomo makubwa kwenye semina hii, mojawapo ni hilo ambalo litaweza kutusaidia sisi kuweza kukamilisha miradi kwa wakati. Kwa mfano, tumepewa hapa aina tofauti tofauti za mikataba kwamba tusiwe tumestick tu kwenye ile traditional methods, lakini kuna namna ambayo unaweza kutafuta njia fupi ambayo ikaweka vigezo rahisi ya pande zote mbili kuweza kukamilisha mradi kwa wakati badala ya kuweka mlolongo mrefu na kufanya mazingira kuwa magumu. Kwa hiyo tunaenda kuwa na sisi washauri wazuri kwa serikali.
Tutegemee nini sasa baada ya semina hii kuisha?
Baada ya semina hii kuisha, mtegemee sana kuona upungufu wa migogoro katika miradi ya usimamizi wa miradi ya serikali na pia kuona miradi kuweza kukamilika kwa wakati, kwa sababu sasa tunaanza kupata upeo mkubwa, especially tunapopokea miradi ya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea matokeo bora na tuna encourage labda hizi semina ziwe zinaendelea mara kwa mara kwa sisi maengineer.
Nashukuru sana.